Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Achilia mbali yote ambayo unaendelea kusikia kuhusiana na klabu ya Simba. Sasa Simba haijapoa, kwani mabosi wao wanazidi kukuna kichwa ili kutengeneza timu ambayo itafukia mashimo yote ambayo yameweza kujitokeza msimu huu na kushindwa kutimiza malengo yao, na moja ni kusaka wachezaji wa kiwango cha juu wa kuweza kurejesha heshima hiyo. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi zikufikie tu taarifa, mabosi wa klabu hiyo mezani kwao wana majina manne ya viungo washambuliaji ambao mmoja wao atashushwa mambo yakikamilika, ambaye ni Morlaye Sylla, ambaye huyu anakipiga kwa sasa AC Horoya ya kutoka pale Guinea. Sylla aliyewahi kucheza soka la kulipwa Ureno ni moja kati ya machaguo matatu ya kwanza katika majina hayo manne, na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez amewatuliza mashabiki wa timu hiyo akiwaambia kuna mambo mazuri yapo njiani. Chanzo makini kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba raia huyo wa Guinea anapigiwa hesabu na mabosi wa klabu ya Simba kutokana na kumfuatilia kwa muda mrefu ili kumshusha Msimbazi akiwa ni chaguo la tatu. Kiwango ambacho ameweza kukionyesha kwenye timu ya taifa pamoja na klabu yake ya Horoya kinatajwa ndicho kinachowavutia zaidi mabosi wa Simba na kuanza mchakato wa kumfuatilia kwa kutafuta taarifa zake mbalimbali ambazo zinamuhusu. Ninukuu chanzo cha taarifa ambaye hakutaka afahamike. Kweli tunahitaji kiungo mwingine mshambuliaji aliyekuwa kwenye kiwango bora kwa sasa, na Sylla ametuvutia. Ngoja tuone kama inawezekana kupatikana, kwani ni mmoja wa wachezaji wazuri. Tunahitaji kiungo aina ya Sylla ili kuongeza nguvu mbele ya Clatous Chama pamoja na Rally Bwalya ambaye huenda tusiwe naye msimu ujao kutokana na dili lake la kuuzwa Amazulu kufikia mahala pazuri. Sylla amekuwa kwenye kiwango bora kwenye ligi kuu ya Guinea akionyesha ubunifu wa kupiga pasi za mwisho, lakini pia kuanzisha mashambulizi mzuri anapokuwa na mpira mguuni, mbunifu pamoja na kuwasumbua viungo wa timu pinzani. Kiungo huyo alianza soka la vijana katika klabu ya E Taneni kisha kutua Arouca ya Ureno kabla ya kurudi Kode ya Ko ya kwao Guinea mwaka 2019 kabla ya kutua AC Horoya ambayo yuko hadi sasa. Akiwa na umri wa miaka 23 tu tayari mwamba huyo ameshachukua tuzo mbalimbali ikiwemo za mchezaji bora wa mechi, huku akichezea timu ya taifa ya Guinea akiwa na timu ya vijana under 17 mwaka 2015 na kucheza mechi tatu na kufunga bao moja. Pia amewahi kukipiga under 20 mwaka 2017 akicheza mechi 8 na kufunga mabao mawili, na sasa yupo timu ya wakubwa akichezea michezo 8 na kufunga mabao matatu. Simba inahitaji kiungo wa ushambuliaji raia wa kigeni kutokana na kutofurahishwa na wachezaji wanaocheza kwa sasa katika eneo hilo msimu huu wakiwemo Chama, Bwalya pamoja na wengineo. Machaguo mawili ya kwanza kwa mabosi wa Simba walipanga kumsajili Victorien Adebayor wa USGN na Stephane Aziz Ki, na imekuwa ngumu kwao kutokana na nyota hao kuhitajika na timu nyingine ikiwamo Yanga na RS Berkane. Adebayor anaweza akatua RS Berkane ya Morocco iliyomwekea mkwanja mrefu zaidi ya ule ambao Simba inaweza kutoa, wakati Ki wa ASEC Mimosas inaelezwa huenda akatua Yanga. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.